Tumepata upendeleo mkubwa sana. Mliona hivi karibuni Daktari Samia alikutana na viongozi wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na viongozi wale chini ya waziri wetu Kombo wakaelekezwa kuja Arusha, tukafanya nao kikao. Maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwamba sherehe za miaka 25 ya nchi wanachama za Afrika Mashariki zifanyike hapa Arusha, na sherehe hizo zitabeba nchi 8, na tutakuwa na ugeni wa marais wa 8 katika mkoa wetu wa Arusha, na tuwatarajie kuanzia tarehe 28, 29, 30 na wengine wataanza kuondoka tarehe 1. Kwa mkoa wetu utakuwa uko busy, na hivi tunavyoongea takriban karibia hoteli zinakimbilia kujaa, sababu kila nchi inakimbia sasa kwenda kufanya booking ya marais wao, na timu za advance team zimeshatumwa kuja Arusha. Nimeona nitangaze mkutano huo kupitia kwenu viongozi wangu wa kidini wa madhehebu yote ya mkoa wa Arusha, ya kwamba tunao ugeni ambao tumepewa upendeleo na heshima na rais wetu Daktari Samia kuingia kwenye historia ya kuadhimisha miaka 25 ya kufufuliwa tena kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanyika ndani ya mkoa wetu wa Arusha, na yeye mwenyewe ndio mwenyeji wa marais wenzake 8 watakuwepo hapa mkoani kwetu Arusha. Uwepo wao utafungua uchumi tena wa mkoa wetu wa Arusha. Kama anavyosema, mapenzi yake katika mkoa wa Arusha ni makubwa mno. Fikiria vituo vya mafuta watauza kiasi gani. Nilikuwa nauliza tu timu yangu ya mkoani, wananiambia tujipambane angalau tuna upungufu wa magari ya kwenda viongozi. Hapa tulipo tunatafuta magari 200 yaje hapa kwa ajili ya kuhakikisha lojistiki zote na protocol za viongozi wetu wote zinazingatiwa. Sasa rais wa nchi akienda mahala anakwenda na mawaziri wake, anakwenda na wafanyabiashara wa nchi yake, maana itakuwa ni fursa mchanganyiko kwa watu wote wa mkoa wa Arusha. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe tuombee huo mkutano na tuhakikishe ya kwamba tunashiriki. Utafanyika hapa AICC, lakini pia kutakuwa na kona zingine ambazo zitakuwa zimeandaliwa. Na nyinyi viongozi wa dini kama kawaida, hakuna jambo tunafanya bila nyinyi, tutawaalikeni. Na mfahamu pia Mheshimiwa Rais atakutana na viongozi wa Ngorongoro. Ninaomba viongozi wa dini pia ombeeni mkutano huo wa amani, uwe mkutano wa maliziano, kila mtu aone anajenga taifa lake. Tukifanya hivyo tutakuwa tumejenga wananchi wenye upendo kwa taifa lao na viongozi wenye upendo kwa watu wanaowatumikia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.